Sabasaba yameanzishwa mwaka 1976. Lakini awali maonesho haya yalikuwa ni maonesho ya kilimo. Kabla ya kilimo pia kulikuwa kuna sherehe maalum ya kusherehekea chama cha TANU, siku maalum ya kuzaliwa kwa TANU. Kwa hiyo katika kusherehekea kuzaliwa kwa chama cha TANU kulikuwa kunafanyika kama maonesho kwa ajili ya iwe kama ni shamra shamra za pembeni ya kusherehekea kuzaliwa kwa TANU. Lakini kama unavyojua nchi yetu imezidi kukua na kuendelea na chama kimekuwa badilika. Kwa hiyo katika kuendana na mabadiliko ya dunia, haya maonesho yakawa siku maalum ya wakulima. Siku maalum ya wakulima ikawa inasherekewa. Katika kusherehekea siku maalum ya wakulima yakawa yanafanyika maonesho ya kilimo mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa wakulima katika kusherehekea siku kuu yao ile ya wakulima Sabasaba, wakawa wana siku hii ambayo wanafanya maonesho. Maonesho hayo yalikuwa yanafanyika ndani ya siku 10. Siku 7, awali ilikuwa ni siku 7. Ile tarehe 7 ilikuwa ni kilele chake, lakini kila siku zinapokwenda yanapozidi kukua yakawa yanafanyika siku 10 sasa. Baada ya siku 10 yanaendelea, hatimaye maonyesho haya yakawa yanasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo wizara ilikuwa inasimamia maonyesho haya, imekwenda mpaka hatimaye maonyesho haya yakawa yanapanda hadhi, kila yanapokuwa yanapanda hadhi. Katika kupanda hadhi sasa ikaonekana kuna haja ya kukabidhiwa taasisi hii ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu taasisi hii ilikuwa inaitwa BIT, Board of Internal Trade, na inashughulikia masuala ya biashara yote ya ndani na ina promote. Mmoja kati ya jukumu lake la msingi ilikuwa kufanya promotion. Ikaonekana hakuna haja ya kupromote. Kwa nini tu promote bidhaa za sekta moja tu, kilimo? Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo, ikaonekana tuna haja ya kupromote bidhaa zetu zote na sekta zetu zote. Ndio maana maonyesho haya sasa yakaanza kupanda hadhi, yakaitwa maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ile sikukuu watu wakaendelea kurithi, na ile siku watu wakaendelea kurithi bila kuathiri ile Sabasaba yenyewe. Ndio maana maonyesho yamezidi kukua, kwa sababu haikuathiriwa ile Sabasaba yenyewe ambayo wananchi walizoea na hawakutaka ife, na pamoja na ile historia muhimu ya kuzaliwa kwa chama kile. Kwa hiyo pamoja na hiyo yameendelea kupanda, taasisi ya BIT ikabadilika kwa sababu kulikuwa kuna ulazima wa kubadilika. Ulazima wa kubadilika kutokana na hali halisi ya mabadiliko ya hali ya dunia, teknolojia na ufanyaji biashara. Kwa hiyo ikaonekana taasisi ya BIT iwe ni Board of External Trade. Kwa mujibu wa sheria ikabadilishwa madaraka. Kwa hiyo wale wale watumishi wote na majukumu yote ya BIT yakarithiwa na Board of External Trade. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya msingi sasa ya Board of External Trade, miongoni mwao ni kufanya promotion, kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinapata fursa na zinatangazwa. Kwa hiyo maonyesho ni moja kati ya item ya promotion. Kwa hiyo hapo automatic yakaingia kwenye Board of External Trade. Lakini maonyesho haya yameendelea kukua kutokana na umuhimu wake, kama nilivyosema toka tulivyoanzia huko kwenye TANU, tukaja sherehe ya kilimo na ukuaji wake na sekta inavyobadilika. Kwa hiyo kila kiongozi alokuja anajitahidi kuyafanya maonesho haya yawe zaidi ya yalivyokuwa. Hatimaye sasa tuna maonesho ya 47 ambayo ni miaka yake sasa. Ukiangalia umri wa maonesho haya ni maonesho 47 ya biashara ya kimataifa. Na mimi huu ni mwaka wangu wa pili katika kuyasimamia na kuyaratibu maonesho haya. Nashukuru yameendelea kukua na yameendelea kuongeza chachu ya Watanzania. Sasa hivi tunapoongea tunaona kuna haja ya kuwa na structure mpya za kisasa za maonesho ya kimataifa. Tuna kila sababu maonesho haya ya kuwa ya kimataifa kwa sababu yana chachu kubwa ya uchumi wa nchi yetu pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja na Watanzania kwa ujumla.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine kuwashukuru wote Hususani TanTrade kwa kutupatia nafasi ya kuwa wadhamini wakuu na kuwaandalia waonyeshaji wa Kichina.
Mgeni rasmi, maonesho haya ya biashara ni nyenzo muhimu katika kukutanisha wadau kutoka ndani na nje ya nchi na kuwapa nafasi ya kutengeneza mitandao ya kibiashara pamoja na kupata masoko ya bidhaa na huduma wanazozizalisha.
Pongeze pia management na watendaji wote wa TanTrade kwa juhudi kubwa ambazo zinaonekana kuleta mabadiliko makubwa ya kukuza biashara kwa mustakabali wa maslahi mapana ya nchi yetu. Tuwapongeze vile vile kwa kufanya mabadiliko makubwa ya matumizi ya teknolojia, mfumo wa kidijitali ambayo nimejionea mwenyewe kwenye mabanda mbalimbali, hasa katika utoaji wa taarifa za biashara, usajili wa biashara na utaratibu wa washiriki, mafunzo ya wafanyabiashara na mikutano mbalimbali ya kutangaza bidhaa zetu kwa kushirikiana na balozi zetu zilizoko hapa nchini kutoka pande zote duniani.
Naishukuru tena Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla ya ufungaji wa maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Nawashukuru washiriki wote kwa kuweza kufanikisha shughuli hii ambayo kwa hakika imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa namna ya pekee natambua mchango mkubwa wa taasisi ya East African Commercial and Logistics Center ambayo ndiye mdhamini mkuu wa maonyesho haya. Kwa hakika maonyesho haya yamekuwa jukwaa muhimu linalowezesha wadau mbalimbali wa biashara kukutana, kubadilishana uzoefu na kutafuta masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, maonyesho ya mwaka huu yamekwenda sambamba na dhamira ya serikali zetu zote mbili kufungua nchi katika masoko mbalimbali pamoja na kuvutia uwekezaji. Nimejulishwa kuwa kulikuwa na programu mbalimbali zilizoratibiwa kwa lengo la kuendesha mijadala, kutoa elimu na kutangaza bidhaa na huduma za Tanzania ili kuongeza uelewa na wigo wa masoko ya bidhaa na huduma zetu. Programu hizo ni pamoja na zile za TEHAMA, nishati na gesi, madini, viwanda, sekta ya utalii na uchumi wa bluu. Kadhalika, nimearifiwa kuwa zilikuwepo programu za siku maalum ya nchi za China, Iran na India, ikiwa ni ishara ya kutambua umuhimu wa diplomasia ya uchumi katika ukuzaji wa biashara baina ya mataifa yetu. Nimefurahi kusikia kwamba kulikuwa na siku maalum ya Zanzibar ambayo si tu ilichangamsha sana maonyesho haya, bali pia iliweza kutoa fursa ya kuitangaza Zanzibar. Naamini tutaendelea kunufaika na fursa zaidi za kibiashara kwa mahusiano haya mazuri yanayojengwa na serikali kupitia TanTrade na wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano.
Maonyesho ni wanasema ni kichocheo kikubwa, hasa kipindi hichi tukianzia mwezi wa 5 mpaka wa 7, tukielekea mwishoni mwa mwezi wa 7, maonesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba yameendelea kuwa ni chachu kubwa kwa wananchi na kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na kwa ustawi wa jamii, kwa sababu kuna ajira zinazopatikana, lakini pia mwisho wa siku hapa tunatarajia kuna fursa za wakubwa, wadogo na wakati zimepatikana. Fursa kwa upande wa networking, kuna watu wanaotoka mikoani na walikuwa hapa Dar es Salaam ambao wanafanya biashara za aina moja, lakini wanapokutana hapa kuna mwingine ameshapiga hatua, lakini kuna mwingine ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo ile network ambayo inawakutanisha hapa, maonyesho imekuwa ni chachu, na tunao ambao wamekuwa sivyo walivyoanza, na tunafarijika tunavyoona wanabadilika, na nyinyi ni washuhuda. Hata bidhaa sasa hivi ukitembea sivyo zile zilivyokuwa, zinaleta faraja. Watu wamekuwa wabunifu kupitia maonesho, Watanzania wamekuwa wabunifu, hata sisi wenyewe tumekuwa tunazidi kupata elimu kutoka kwa washiriki wetu, hata wajasiriamali wanapokuja na bidhaa mpya mpya tofauti tunavyofikiria. Kwa hiyo maonyesho yameendelea kwa chachu, ajira. Nakumbuka kuna kipindi kama cha miaka 5 nyuma, vyombo vya habari vilikuwa vikishiriki maonyesho vilikuwa kidogo sana. Sasa hivi vyombo vya habari ni vingi sana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya fursa upande wa TanTrade katika swala la kuwainua wajasiriamali wadogo kabisa. Sisi kwanza kwa kuwaonyesha fursa zilizopo, fursa zenyewe kupitia haya maonesho kwanza, ukiachilia mbali zile shughuli zetu za kawaida, katika tuna program zinaitwa capacity building. Kwa hiyo na sisi tuna database yao. Kwa hiyo program za capacity building tunawahusisha kule walipo, na katika siku za kawaida tuna database Kupitia sekta mbalimbali. Tuna minyororo ya thamani, tuna wanaita capacity building program, ambapo kwa mfano kwa sekta tuna sekta ya asali, tuna sekta ya viungo, tunafanya branding na asali. Nafikiri mmelishuhudia lile banda la asali kama mmekwenda kutembea. Ile ni project ambayo sisi TanTrade tulisimamia kupitia ITC na wale pale wamekusanywa kutoka mikoa mbalimbali. Lakini kwa nini tunakaa nao? Kwa sababu tunataka wazalishe asali katika kuiprocess iwe hygienic, safi. Kwa hiyo wale ndio wamefikia kiwango. Ukiachilia hizo, tuna kwa upande wa Zanzibar tuna uchumi wa bluu, kwa sababu TanTrade ni taasisi ya muungano, tunasimamia dagaa. Sisi ni champion wa kuanzisha logo maalum ya dagaa la bahari kwa Zanzibar. Kwa hiyo tumetekeleza jukumu letu la msingi hilo. Lakini katika sekta ya mwani pia tunashirikiana na uchumi wa bluu, wizara husika, tunafanya hivyo. Lakini kwa upande wa hapa kwenye maonyesho, fursa ambazo tunawasaidia wajasiriamali wetu kuhakikisha wanatumia ipasavyo fursa za kuwepo foreign exhibitors, washiriki wa nje, kwa sababu wale ni adimu. Ndio maana ukiangalia kipindi hichi tumekuwa tuna B2B nyingi, lakini tuna hata zile siku maalum tunataka pia wakutane nao kwa sababu wakimaliza maonesho isiwe ile watu wameshiriki wameondoka, lakini wale wadau tunafanya siku maalum walokuja kutoka nje waonane na hawa wahusika, na huwa tunawatembeza wanapokuja. Mara nyingi tunawaandalia ile siku ya mwanzo visit ya sehemu ambazo tuna wajasiriamali. Ndio maana mtaona wageni wengi tunawapeleka kwenye mabanda yale ya locals, mara nyingi tunahamasisha. Kwa hiyo fursa ambayo kupitia maonyesho kwa wale wa chini ni ile fursa ya kuwapeleka kuwakutanisha na wageni, ambapo wale wageni wataona ile hali halisi. Awareness iko vizuri na inaonekana kazi imefanyika na Watanzania wameamka na wanaipenda. Yani ni fursa ya kwamba kuonyesha Sabasaba iendelee kukua na changes zinahitajika na technology inahitajika kupitia maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Na wananchi watuombee dua, kwa sababu wao wanapopenda wakifurahi, sisi mambo yetu yanafunguka na yanafanikiwa. Lakini pia serikali nia inayo, kwa sababu inatusapoti katika mabadiliko hayo. Kwa hiyo tunaita political willingness ipo na awareness ya kiongozi wetu, anaelewa na anayajua haya, anafahamu na anayataka, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naamini mazali hilo lipo, basi sisi tusonge mbele na mutarajie mengine mazuri zaidi, kwa sababu na sisi Watanzania wengi tunapenda mazuri na sisi wenyewe wasimamizi tunapenda mazuri. Kwa hiyo mutarajie kuna mabadiliko.